Muujiza mwingine wa Qur'ani, ukitaka soma surati Lahabi, utajua muujiza wa Qur'ani wa kuelezea mambo kabla hayajatokea wala kuhisiwa kutokewa, alafu yakatokea kama Qur'ani ilivyoeleza. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Sura hii imekuja kumpa habari Abu Lahabi kwamba yeye atakuwa ni miongoni mwa watu wa motoni kwa yale aliyokuwa akiyafanya katika ukafiri na ushirikina na kumuudhi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah akateremsha aya hii. Wala usijidanganye kwamba Abu Lahabi hakuisikia sura hii ikisomwa, aliisikia. Wala usijidanganye kwamba Abu Lahabi yeye hakuelewa yaliyoelezwa humu ndani ya sura hii, aliyaelewa. Lakini kwa kuwa Qur'ani ilieleza ataingia motoni, basi ilimstahiki yeye kuingia motoni. Hakuweza hata kuekti kuslimu ili kuikosoa Qur'ani, hakuweza kwamba aende kwa wazee wenzio wa Kikuraishi asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, japokuwa kwa kudanganya ili aikosoe Qur'ani kwenye macho ya watu, lakini pia hakuweza, akafa vile vile kama Qur'ani ilivyoeleza. Huu ni muujiza, na iko mingi kwenye Qur'ani miujiza kama hii. Kwa hiyo mmojawapo ni sura aliposema Allah tabaraka wa taala, Alif Lam Mim ghulibatir rumu fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin. Sura hii kwa kuwa inaelezea muujiza wa jambo ambalo litatokea kabla ya kutokea kwake, na hivyo hivyo hata kuanza kwake. Sura hii imeanza na hurufu al-muqatta'a ambazo tumezielezea sana katika madarasa yaliyopita. Hurufu al-muqatta'a katika moja ya ahdathi zake ni ijazul Qur'ani, kuitambulisha Qur'ani kwamba ni muujiza. Nyinyi mnaoikosoa Qur'ani katika watu wa mabulagha, lughawiyun na wengineo, mliokuwa na uwezo wa kuleta na kuunda sentensi za kilugha, basi leteni mfano wa Qur'ani kupitia hizi herufi za hijai, alifu, lam, mim, muunde maneno ambayo yatakuwa sawa sawa na ile tilka ayatul kitabil mubin na nyinginezo, kwa kuunda kupitia herufi hizo. Leteni na nyinyi herufi ili mlete kitabu ambacho kitafanana na Qur'an. Si mnajua nyinyi lugha za Kiarabu, leteni mfano wa alif lam mim, maneno yatakayoundwa na herufi hizi za hijai. Kwa hiyo hizi hurufu al-muqatta tumezieleza sana, nisingependa turudie, lakini ni kuonyesha ijazi al-Qur'ani kwamba hata mtu afikie kiwango gani cha kuifahamu lugha ya Kiarabu hawezi akaleta mfano wa Qur'ani. Qul in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi, ikiwa mnashaka na haya tuliyomteremshia mja wetu, basi leteni sura moja tu ndogo mfano ya sura zilizomo kwenye Qur'ani. Hawakuweza kuambiwa walivyoambiwa hivyo.